Taka kuinuliwa, chukua siri tano. Kuinuliwa ina tafsiri nyingi, lakini ya kwanza ni kuwa msaada kwa watu wengine. Yaani yeyote anayesema ameinuliwa anatakiwa kuwa msaada kwa watu wengine. Haijalishi watu wa aina gani, haijalishi watu wa familia yako au watu wa nje. Ukiinuliwa unakuwa msaada kwao. Ya pili, tunajua kuinuliwa ina utofauti na kujiinua. Yaani aliyeinuliwa ameinuliwa, lakini anayejiinua ana kiburi. Kwa hiyo ukijikuta tu wewe ungali na kiburi, uko unajua tu kama haujainuliwa, wewe unajiinua. Lakini siku utaanza jikuta Mungu alishakuinua, lakini bado huna kiburi, utasema nimeinuliwa. Kuinuliwa kwa tafsiri nyingine ni kuona kitu ambacho wengine hawawezi ona. Yes. Magumu na vita kubwa tunao ni kuzungukwa na watu ambao labda waone kile tunachokiona. Kwa hiyo tunapoongea kuna wakati hatupatani kwa sababu hatuone sawa sawa. Aliye juu anaweza ona vitu ambavyo mtu aliye chini hawezi kuona. Lakini pia kuinuliwa ni kufikia zile ndoto zako ambazo umeziona katika ndoto, katika maneno, katika maamuzi fulani. Lakini pia kuinuliwa ni kuwa reference ndani ya kizazi chako. Yaani unakuwa model. Unajua dawa za meno ziko nyingi sana, lakini Colgate inajulikana kila fasi. Yaani watu wakitafuta kwenda kuuza dawa ya meno wanasema kaniuzie Colgate. Wao wanafikiri kwamba Colgate ndio dawa ya meno, kumbe ndio yenye iko juu ya zingine zote. Kwa hiyo mtu anayeinuliwa ni mtu mwanageuka reference, ni mtu mwenye anachunga originalite yake, hata vizazi vije watajua kuna mtu ameinuliwa pale. Alafu na kishafikia kiasi ya kuinuliwa, usifikiri kwamba utaeleweka eleweka sana. Kwa hiyo inatosha kujielewa na kuendelea, kwa sababu ukishainuliwa kuna vitu ambavyo hautakiwi kufatana navyo, utakufa mbele ya wakati. Katika maisha ya kiroho mna hatua tatu. Cha kwanza kuitwa, kuinuliwa, kisha kunyakuliwa. Turudilie, sema kuitwa, kuinuliwa, kisha kunyakuliwa. Mtu mmoja aseme amen. C'est-à-dire la première étape c'est l'appel, l'élévation et après l'enlèvement. Sasa inawezekana uingie mkanisa miaka lakini haujaitwa. Mungu anaanza, Mungu hawezi kukuinua na hajakuita. Kwanza Mungu anakuita, ukisha kuja Mungu anakuinua baada ya kukuforme. Baada ya kuinuliwa ni kunyakuliwa. Na inawezekana sana parapanda ilie ikutane umeinuliwa. Ukishainuliwa alafu unanyakuliwa, ina raha sana, lakini ile raha haiwezi kukuua. Sijui mnanielewa vizuri. Unajua kuna watu ambao raha inauwaka. Nitafasiria unielewe. Kuna watu raha inauwaka, unatosha mtu sijui mpori ya wapi, unamuoa, unamleta, ukiinuliwa sana unaweza shtuka raha inamuua. Anapike crise. Sasa utamkutana wakati mwana atia mapomu frigo, vitu vingi tu, unaelewa kama huyu ameshakufa na anakuwa mkali mkali sana. Kwa hiyo kuna watu raha inaua. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni, that is very deep, hataki sana kukunyakua na ya kuinua. Kwa nini? Basitoshe mtu hapa Kongo, mu village fulani na aruke Canada sa réfugié. No.
Kwanza aende Uganda, azoezoe kidogo, alafu akienda kule atakuwa alishakuwa na wengi wanatukanana kwa mitandao, ni wengi walitoka huku, njoo akifika kule aliinuliwa kisha raha ikamuua. Kwa hiyo mbinguni kuna raha, si ndio vile? Mbinguni kuna shangwe, kuna kila kitu. Kwa hiyo Mungu sasa hataki akunyakue na ya kuinua, kwa sababu anataka uanze onja raha ya mbinguni hapa, alafu ukifika mbinguni utaelewa tu kama nilianzaka kwanza. Sijui niko naeleweka na mtu fulani. Kwa Biblia inasema mbinguni barabara ni oro. Sasa ukishavala mashenete ya maoro hapa, hata barabara ni oro mbinguni utafurahi tu. Me kama ukuionaka hapa shenete ya oro, wanakuona mbinguni kuna kutafuta ogia lenda biko natafuta kahama kakubomola oro. Basi ni vitu yenye au kuanza hapa. Ndio maana Yesu anasema ndawapatia 100 kwa 100 na mbinguni uzima wa milele. Mwenye anaamini Mungu aanze muinua jioni ya leo. Nipe amen zaidi ya pale. Weka mkono juu, sema sitashituka sana, kwani vitaanzia hapa. Nipe amen mara tatu zaidi, na Mungu ataifanya juu yako. Unajua katika maisha ya kiroho wala ya kimwili, usitembee na mtu ambaye hajainuka, kwa sababu kama hatafikia niveau yako atapenda ukuwe niveau yake. Sijui tuko tunaelewana vizuri. Kwa hiyo tunatakiwa kuinuliwa. Sema kuitwa, kuinuliwa, kunyakuliwa. Ya wapi ya maana zaidi? Mwache unafiki. Niko nasikia kama kuna mtu atabarikiwa leo. Ya wapi ya maana zaidi? Sema yote. Labda siyaifasiria ndio maana. Kuitwa, kuinuliwa, kisha kunyakuliwa. Kwa sababu kuna hatari sana ya kunyakuliwa kama haukuinuliwa. Tuseme haiwezekani, lakini hatari. Kwa sababu asili ya maskini ni roho mbaya. Hili lazima ujue. Unaona ile kusema wewe unachunguza sana. Si kusema wewe ni mchunguzi, huna pesa. Watu ambao wana pesa hawana muda wa kusumbua sema achunguze maisha ya wengine. Umaskini inakuongezea utaalamu wa kutafuta kujua huyu alilala wapi, alivala hivi juu ya nini. Huna pesa. Kwa nini watu wote Mungu aliwaita, aliwainua? Wengi kwa Biblia asilimia 90, 90%. Tena Biblia inasema anatosha wanyonge chini, anawainua, anawaketisha na wafalme. Paske Mungu hataki peleka bashenzi mbinguni. Mungu anataka kabla akufikishe kule akuonje kwanza raha. Unajua kuna watu wanalia sana parapanda ilie, miongoni mwao ni watakatifu wa sana na wengine ni maskini sana. Unajua kati hata volcano kiaka Goma, maskini yanga ikaki. Twende Sake, twende Sake. Ndio ma information mbaya, lakini mwenye alijenga Serena roho yake inauma, na wakisema volcan haitakuya, anasema asante baba, alisha investir, iko na kitu ya kupoteza. Lakini mtu mwenyewe anayepoteza sema si ishuke hata viharibike viharibike pale. Sasa ni mikoshi kutembea na mtu mwenye hana vya kupoteza. Kwa hiyo mimi nakutabiria kuinuliwa. Mbona ungesikia ungesema amen vizuri? Nasema nakutabiria kuinuliwa. Sema inawezekana. Mungu atatusaidia. Lakini Biblia mko ma fausse elevation. Kuko kuinuliwa ya bongo. Kuinuliwa ya bongo ya kwanza ni kuinuliwa na watu. Mwimbaji mmoja anasema mtu akikuinua atakushusha. Kuko kuinuliwa ingine ya bongo ni ya kuto kurespecte ma etape za elevation. Mbegu juu yote lazima ioze. Ilizikwa ikaoza, kisha ikachomola kakichwa. Sasa muliizika mbegu, mnaizikaka nyie, Lakini sasa inaanza ota, haina tena besoin yenu. Yo peke itapasula hata majiwe ilikuwa. Itapasula na mbegu itaenda. Sa, lakini mbegu haiwezi pandiwa sai na yote pale pale. Ndio pale ukisoma Biblia habari ya mpandaji wa mbegu Mathayo 13, zimwa zianguka kwenye njia, ndege akakuja akaikula. Zile mbegu zenye ndege ilikula ziko yulu mtumbu. Zinaweza waza zilishaota, zilishainuliwa, kumbe ziko mtumbu. Memikoshi ni kwa sababu ziko mtumbu na zitatokea mkinywa. Zitatokea wapi? Fasi zitasema na zinatoka na harufu ya mbado. Ziliinuliwa fo. Sasa shetani akikuinua anakuachia mubaya sana na harufu ya mbaya, paske haukuota, haukupitia maetape fulani. Lakini Mungu yeye anaitika uende Misri wakuzike, kisha usaraulike, utukaniwe. Wakati wanakuiba chemise yako ujue kama ni mbegu inatosha ngozi. Banachafula ushuhuda yako ujue mbegu inaanza oza sasa. Potifa na mke wake wanakutukana, lakini mwisho mbegu itainuka tu. Geukia jirani mwambie heshimia kila etape yote ya elevation. Mtu mmoja nipe amen vizuri hapa. Sitaongea na watu wengi, Roho ataongea na watu wachache tu, na miongoni mwao na wewe utakuwa ndani. Kuna ingine kuinuliwa ya kujitakia, na mimi Jehova Nisi nikwe fulani. Unaweza fikia mnivo unani convaincre na franga. Oh, kumbe nyie muelewe. Kwa sababu watu wapendake kweli. Sasa fikia manivo unani convaincre, unakuya kuya, niko na besoin ya hiki unaleta, niko na besoin ya hiki. Mimi naanza kushuhudia shuhudia. Sema kijana mwema huyu. Na hii kazi anaweza iweza. Mwanadamu ni mwanadamu. Mais sasa tunakuweka ile fasi, vide tu itaonekana. Parce que mwaili ya Mungu hawezi adapte mtu na akuitwa. Kuconvaincre mchungaji ni bien, mais uconvaincre Mungu kwanza, kisha uhakikishe unaitwa. Kwa usitaki kuonesha sana bidii yako kwangu. Saniko unaonekana onekana, nikisafiri hautaonekana. Unaona ile maamen haiko ya Mungu. Zile maamen za kusema papa biko humu. Nipe amen zaidi ya pale. Kuna watu wa vile kama mchungaji iko anakuwa mwema mwema sana. Wale wana mikoshi sana kwa sababu cha kuwapa sina. Hata mimi tu ni zamu kama ninyi, na atakayetulipa ni mmoja tu. Kwa hiyo usiniconvaincre sana, lakini uconvaincre aliyeniita. Yeye ndio anaweza kukuplace kwenye anataka. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya mwenzake. Unajua kanisa hii inaenda mbali sana, na lazima tupoze mafondement. Walio wa Mungu watasikia na wale wa shetani hawatasikiliza. Sijajielewa leo kutakuwa nini, lakini kuna mtu atabarikiwa. Pointi kubwa ya kwanza, ukitaka kuinuliwa, jikaze utoke muliste ya maproblème ugeuke solution. Sieleweke vizuri. Salimia voisin, mwambie jikaze utoke muliste ya maproblème, geuka solution. Toka muliste ya ma question ugeuke réponse. Unajua kuko wakati yenye batu wakikuona banaona problème. Kuna watu wa vile, na kuna wakati yenye watu wakikuona banaona solution. Kuko tu appel yenye ukipata ku telefone unasemaka problème hii, na ukidécrocher tu, oh, jo vile batu watala njalo tukumbuke huku, unasema nilisema. Ah, ça c'est une école.
Utanielewa vizuri, nitafungua kitu hapo. Kuko tu fasi kwenye ukienda tembelea magharibi ya leo, panasema Mungu asifiwe. Parce que hii haiko problem. Solution inafika. Abamulombaki. Anagusa tu mfuko anasema $100 muuze bunga. Papa, mbona onekane siku mingi baba? Utakia tena siku gani? Haiko juu unapendwa. Ni wanajua huyu. Arme yote ya Saul mbele ya Goliath ilikuwa ni makestio. Mtafute mtu kule, mumutume huko. Nani mwenye alionekana? Mesa David alikuya. David haiko question kwa arme ya Saul, lakini David ni réponse ku question ya nani? Ya Goliath. Akasema munaye mtafuta ni mimi. Sasa hii dunia tunaishi ndani, hakuna mtu mwenye iko pre kuishi na ingine problem. Mariage inaweza pata solution kama mariage iko na maproblem, lakini mariage ikigeuka problem, solution haitapatikana. Oh, mi watu wanielewake. Oh, mi kila kwa nafika tu mashida zinanifataka. Inaweza kuwa we peke we njo problem, na wakati ungali problem hakuna mwatasupporte aongeze probleme muzaki. Dunia yote iko na problem, na mie niko na yangu, na president iko na yake, na president na iko na besoin ya mtu mwatakuwa solution. Joseph hatapendewa juu iko bo, me atapendewa kwa sababu solution yenye analeta muinchi. Mpaka maandiko nasema tupate wapi? Mnanielewa kama haiko karama ya Joseph ndio ilisaidia Farao, lakini solution kundoto ya Joseph. Unaweza kuwa na karama mwa hii kanisa na haitanisaidia kama karama yako hairesoudre maprobleme hapa. Oh, tuko na vipawa lakini tunapigwa vita. Inanisaidia nini? Group ile inaharibika, ushafanya nini? Alitafsiri ndoto akamwambia, unajua kuna watu hawajui yake maandiko na wananikwaza sana. Anatafsiri ndoto anasema ulilota hivi, zile ng'ombe saba za kugonda zitameza mnene, ni miaka 7 ya njaa na ya chakula. Si tafsiri ile, si ni karama ile, si ndoto inaisha. Mimi akamwambia mfalme tusiende hivi na atuongea vya maana, nataka nikusaidie, tafuta mtu wa akili. Eske alota mtu wa akili? Hii inageuka nini? Solution kundoto ya nani? Sasa karama inaweza kuwa mais inaapporte solution gani? Niko evangeliste, ushalita bangapi hapa? Unaona kisi Mungu yeye ni Mungu wa maresultat. Na il faut fikie mwele niveau. Wewe tuko naye mfiançailles depuis alinifataka anipatia kitu, wewe ushamupa ngapi? Dunia haiko ya kupelekeana maprobleme tu. Mtanielewa. Yesu anasema hivi, kwa maana mwana wa Adam alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mena kusolution ya manda ya Yesu, kusolution ya mission ya Yesu, Zakayo anajitokeza kwenda kwenye Yesu. Sasa Yesu alimuona akasema, kwa maana nilikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Sasa niulize hivi, kati ya Yesu na Zakayo, nani anatafuta mwingine? Oh. Yesu. Eh? Bote. Si bote. Oh, koma. Kotume kulima Zakayo, Zakayo, Zakayo. Yesu alikuwa anatafuta na Zakayo alikuwa anatafuta. Manake vitu viwili vikitafutana vitapatana kwa haraka sana, kwa sababu kila mtu yuko na envie ya kuona mwingine. Mtu mmoja aseme amen. Kwa maana Mwana wa Adam alikuja kutafuta na kuokoa kilicho na Zakayo akasema nami nilitafuta kumwona Yesu ni mtu wa aina gani. Na ndio problème ya mariage ya kwanza ya jardin d'Eden, parce que ni Adam ndio alikuwa na besoin ya mwanamke, mais Eve alikuwa na besoin ya mwanaume. Oh. Na senye Eve alikuya, namu yalisemaka. Mniambie réponse ya Eve. Ambia voisin, hapana tafuta kile kikutafutaki. Akita ya valeur yako. Tafuta kitu kenye kina ushakawia garson na kawia, unaenda tafuta mwingine kesho na kukawia, siku mtapatana vitu itaharibika, kwa sababu utasema huyu sasa, na anasema we sasa. Napana mtu mwoko na super anakuambia tu moi aussi, moi aussi, achana naye. Je t'aime moi aussi. Tu me manques moi aussi, achana naye. Ile ni mfano tu. Mtu mmoja anipe ambaye ni vizuri. Eske inawezekana mtu akwe solution? Yeah. Kukuwa solution ni kujifunza vitu vingi kwa pamoja ili kujibu maswali mengi au kutatua shida nyingi. Yes. Unaokoka sawa, fanya mekaniki kwa chauffeur. Unaokoka sawa, jikaze ufanye informatiki. Unaokoka sawa, jikaze ukuwa na takata. Juu kwa sababu mwanamke wa zaidi mwanamke ya mimba akiwa na mimba manake akwe vile. Kuko tofauti ya mimba na wazimu. Jikaze utakate. Unaokoka sawa, lakini utafute pesa. Unaokoka make ujikaze, bakitafuta chauffeur, bakitafuta mtu mwenye anayua piga. Dunia ya leo haina besoin ya maproblem, iko na besoin ya mtu mwatageuka. Eske mwalimu anaeleweka vizuri? Hii enseignement ifungule kichwa yako. Hauwezi eneza 30 hauyetembeza gari. Uko na besoin ya kuolewa, hauyepiga. Uko na besoin ya mariage, hauyaiwa vala. Hauyaiwa kama anatandika vitanda mara ngapi msemeni. Ulishatuzi Mungu na uzi baba Rambo akuye, baba Jackson nishamuona. Mungu anaangalia chumba yako. Mungu anasema kuko mtu mwatageuka solution leo. Jamaa inakorogana, jifunze kuleta amani. Mwanze jifunza bile biote mbele ya wakati. Me ukikuwa tu ase ndaenda lomba kwa fulani garantia ya nyumba, atakupatia nao mara ngapi? Biato inaisha, ndalomba kwa fulani biato. Nani alipewaka kiato kenye anapenda mshwa yake? Kuko tofauti ya kupewa na kununua. Vya kulomba, papa sina viatu. Kuko watu ya roho mbaya huku nje. Anaangalia kiatu mwenye kwa sababu retour yenye yepeka alisahabwaka. Kuna fala numero combien? Asema navalaka seti, nakuletea 18. Alafu anakuambia tia manguo. Njoo utakuwa unajikaza uivale juu ya kumfurahisha. Juu ya kupewa unaivalaka tu juu furahisha mwenye nayo. Juu ingelikuwa niliuza, singuza triko kwa sababu afie, mimi nilipewa, ndio maana niko nayo, mwenye nayo aone kama mimi naheshimia zawadi. Hawezi pewa na ukwe na shwa. Ukipewa kubali kilikuya. Ukiona tu jirani yako utaelewa ili baya. Sasa acha maisha kukua problem, kuwa solution. Kuko bageni munyumba akifika tu yeye peke. Sasa niko hapa une semaine lakini nilikuwa na programme ndarudia, lakini sasa nilikuwa nasema mwa une semaine mweneze kuration $500. Mama wa nyumba peke anamwambia utakimbilia kutoka hapa nini?
Na tunapaswa ishi upendo. Banaelewa kama huyu hana shida na ile ikwe mbatoto yote ya Jehova Nisi. Ndio maana lundi asubuhi niko naanza fundisha juu ya missiologie. Ndakuwa na école ya serviteur depuis lundi hii 30 jours yote. Ndakuwa nafanya école 7h mpaka 9h. Missionnaire anaendaka anajieneza. Hautafika kwa watu tena, oh, mumpatie ga yenu. Ni vitu ya kutukanisha kanisa. Anakupatia ga na Yesu me. Unaona ni vitu moya bure bure vya vina maana. Na vinafanya kunyolitoka kuna zaraulika mbele ya wakati, mpaka missionnaire anaiba pandile ya watu anakimbia na. Tuna ushuhuda nyingi sana ambazo watu wengine hawastahili kutumikia Mungu. Inawezekana kuwa solution. Jifunze vya mingi sana na ile itawezekana kwa maisha yako. Kuko bwana mwanaweza choka kuishi na wewe, haiko tena, anaona tu ushazeeka, unakomala. Kuko bwana mwenye bana akili anaanza kudharau juu ushazeeka, me kama ungali solution mu maisha yake, anasema nyabadia bakie pa, nyabadia bakie pale. Tunatoka naye mbali. Unaona kama kuko garantie kisha unashimamaka. Unasema Sheri Joseph ndakulipia. Sasa weye ukiendelea kuwa problem hautainukaka. Toka hapa hii neno ikufungule kichwa leo. Il y a des personnes solution. Mwenyewe anakupaka usiwaze yuko faible au usiwaze anakosa vya kufanya na ile kitu. Ni roho ya mapendo njoo yenye inamsumbua afanye kitu kwa ajili yako. Kwa sababu kuna watu hawajuaki kile, lakini ile ni siri ya kwanza. Mtu mmoja aseme amen. Siri ya pili ya kuinuka mu maisha ni kujua obstacle yako, ni kujua kile kitu kinakufanyaka ukue gisi huko. Zakayo anasema nataka kuona Yesu ni mtu wa aina gani, lakini niko mfupi. Kujua malimite zako, kujua obstacle zako ni secret ya elevation. Acha kuvalisha watu shida zako, niko hivi juu ya fulani, niko hivi juu ya fulani. Ingia mshambre, jiulize pourquoi maisha ya hauwezi servir Mungu 10 ans, 15 ans, maisha iko pale pale. Hawezi. Balozi hawezi résister moto ya jeudi miracle pendant 10 jours. Hawezi. Zingine shida ni sisi wenyewe. Et puis il y a des conflits, il y a des problèmes éternels. Ile uko unajua kuko tu ma problème, ma conflit ziko éternel. Iko sasa ulifikaka ukaoa au ukaolewa na bwana, bwana kuna kitu narudia nyuma. Bon, ni conflit éternel, haitarudiaka c'est changer. Vumilia. Uanze jiumbia kama ile kichwa njoo ya bien. Kwa naigusa chongo ya voko nasema mtu wa akili. Parce que hautasemaka sio tuipige hama. Hapana. Mais kuko vingine vinaweza badilika. Zakayo anajua hii probleme yangu ya bufupi hii iko eternel. Na bahati mbaya Zakayo haukuwa matalo. Ile wakati ilikuwa tu masandali. Sasa akajijua tu kama siwezi ona Yesu na niko mfupi. Kujijua ni secret ya grandeur. Tuko naelewana? Garçon alinifuata mara ya kwanza, papa sipendo wake na bafi. Ndio. Unatumikaka ndio. Sipende wake. Kama acha niombe Mungu. Naomba. Inapita 2 semaines. Mungu akunionyesha kitu. Mungu asemake kila siku. Ninaambia kuya hapa. Mimi sikuona kitu. Na wewe uliona nini? Asema mimi siyaona. Kaambia tuyaona shebote. Wewe huyaona na mimi siyaona. Sasa vile hatuyaona tuendelee kuomba. Nikapata ndoto.
Ase umutie karibu yako panda 3 jours, aikale karibu yako 3 jours. Kaambia nikuone uko natumika hapa 3 jours. 3 jours. Nikajua sababu ya kutokupendewa kwake. Mtu akiinuliwa, ukiikala naye unaiwaka pourquoi aliinuliwa. Na mtu akishindwa, ukikala naye abata kwambia, utasema njoo maana nilio mwa hii miaka iko mikoshi kunuka viatu. Unayua kuko vitu ni za kuzaraulisha sana mudunia leo sana. No, shida zingine Mungu hawezi tufunulia au funua. No, ikala tu na mtu tayua njoo maana. Sasa mie niko najiuliza, huyu anaomba 5 10 ans maisha itoke kwenye maisha haitokaki. Tafuta kujua obstacle yako. Jua hakuna mwanaume atavumilia mwanamke mkosa adabu mdunia ya leo yenye mwanamke mko mingi kushinda hata mafra. Hakuna. Hakuna. We peke uikale tu jiulize juu ya nini mimi za kwa tuache balozi. Zashe aliyota shida yangu ni mfupi. Hakuna mtu kuheshimiwa wakati uko unachonganisha, unasema huyu, unasema huyu, unasema sha ulombe heshima mwa hii kanisa. Maisha yako haiwezi kushindwa kisha ingie maisha ya wengine. Balisema huyu utazaraulika tu. Zakayo alijua shida yangu ni ufupi, na siku tajua magumu yako ndio siku utaanza badilika. Sijui mtu mmoja yuko hapa, nipe amani kwa. Niulizie voisin ou voisine juu ya nini huko vile. Pamoja na bufupi yake alioa, pamoja na bufupi yake alikuwa riche, pamoja na bufupi yake alikuwa cadre, mais bufupi yake haikumpermettre kuona Yesu. Unaweza kuona caractère mbaya inakupatia vitu vya chini chini tu, na unakosa mbona niko bien, mbona niko bien, mais kuko vitu yenye haiwezi kupa. Unaweza endelea orgueilleuse, unaolewa na mwingine kiwerewere sawa, mais vya yulu. C'est possible we Abraham kuzala Ismael na anatoka mtumbu, unalalamika shida ni Sara, Sara njoo tasa. Unaweza zala Ismael juu ni kafiri na ungali kafiri, mekuzala Isaki mpaka utairiwe. Kuna baraka zingine hazitoke hivi hivi. Nani niko na amani zaidi ya mwenzake pale? Alioa tu na bufupi yake, mekufika mu dimension ya kuona Yesu alitambua bien shida yake iko wapi. Kuna mtu amenyelewa kidogo? Asa acha kushitia moyo na vitu moya bure bure sana. Uko unajua kama dimension yote ya juu inakuomba vitu vya juu. Inakuomba vitu vya juu. Nina mfano na ushuhuda sitaki kufikie. Dada moja alikuja kuniambia, ndio vile papa, viishe tu. Nilipata garçon moi Afrique du Sud. Tuko natoka naye. Alinijifle. Mimi apigi wakati kuzaliwa naua. Naambia vumilia, ni wa Afrique du Sud. Vumilia, acha mkaramusi. Nilikuwa na wengine wa mbele, alikuwa anaheshimia sana. Nikamwambia wapi asiwa ndosho? Nikamwambia unaona? Akili haziyakuwa. Vumilia, koche koche. Aishaolewa leo kwa mariage ya mzuri Afrique du Sud. Hapigi wake tena. Oh, niko na garso. Njoo mnasema ananiita sayo bila mke pa. Mimi mwenye nilipata. Pata apele yake nilimwea kusiku. Wa kwanza alikuwa anatumika wapi? Alikuwa na kazi gani? Oh, ni intercessor. Sasa afanye nini?
Kila tu kutoka maombi, uko wapi? Me mtu mwenye kunatumika saa zote. Ndio unasikia bahubiri ya mama, bamingi wanaribisha ba mama. Bwana akifanya hivi na wewe fanya hivi. Bwana akifanya na wewe fanya hivi. Bwana, mama. Babwana wote biko sawa. Mule mkanisa mko bibi ya soda, bibi ya polisi, bibi ya pastor, bibi ya ukifaa fie kwa soda. Il faut ujue kama bibi ya soda ni mfundishe hivi. Bibi wa maskini ni mfundishe, bote abiko sawa. Na vile tuliokokaka si wote hatuko sawa. Kuko wake mwaliokokaka sashi atukunywa pombe sikuvuta sigareti kwa kichwa. Mikuko mwenye aliokokaka alifaa accident bakampiga mtwangiwa. Kuko mwenye alivuta bangi pendant 25 ans. Mais anaweza okoka mebangi. Hata saa ya louange unafaa hivi. Sasa unatakiwa comprendre kama huyu basi kama uliokokaka na balitosha meno na ngumi ikatosha meno, itarudia juu ya wokovu. Utakuwa na modere na mahewa mikono juu Yesu. Unaweza okoka me kuko alama. Sasa tunatakiwa kujua parcours ya huyu yuko hivi, ya huyu yuko hivi, ya huyu yuko hivi. Sijui kama kunaeleweka vizuri hapa. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya mwenzake. Jambo la tatu kubwa sana, watu hawajaelewa hii kitu. Zakayo hakuwa mfupi kuliko watu wote, lakini ni maono yake ilikuwa mrefu kuliko watu wote. Très profond. Zakayo hakukuwa mfupi kuliko mwa ile grupe ya Yesu kulikuwa katuba grand frère ya Zakayo kuwa fupi. Mais hana projet ya kuona Yesu. Kiko tu hivi mkikundi. Petro, Petro. Yesu. Zakayo alikuwa sina besoin ya kukua mkikundi, mais niko na besoin ya ku $10,000 kwa mtu mwingine ni franga ya mingi. Mais moi niko na grande vision, même $100,000. Donc problème haiko montant, mais problème ni grandeur ya vision yenye iko nayo. Problème haiko taille, mais problème ni grandeur ya vision yenye Zakayo alikuwa nayo. Mtu mwana projet kumpatia $20,000, c'est fini. 20,000. Oh, anza kuambia tunakamata Kongo. Mais mtu mweko na projet ukimpatia 200,000 unamwongezea mawazo. Anakuambia zikue tu, Mungu akubariki, mais niko nawaza vraiment na hii pesa ni ngapi? 200,000. Hakuna gisi mniongezee. Hauna shukrani. 200,000. Niko na shukrani, mimi nawaza. Sikia tunaelewa vizuri. Kuko wengine wafia hapa wenye hayaolewa, haiko kusema iko na mikoshi. Mais wengine banafataka anaona jina lako nani? Jean-Claude. Unanipenda? Tuombe tu. Ukisikia tu nakwambia tuombe tu. Donc tu fais comme tuombe tu. Donc hauko réponse. Anga nauliza Mungu ni yeye. Mais ukichomoka vya anasemaka. Baba asante katika jina la Yesu kunipatia Claude, oh Yesu Kristo. Claude utaniona ndi. Anajua kama response yangu inafika. Sasa maisha ya kiroho wala ya kimwili kuna vingine hatuvipendake, haiko kusema hatuna roho ya kushukuru, lakini havienee kenye mtu alikuwa anawaza. Njo probleme ilionyesha bufupi ya Zakayo. Mais Zakayo haiko mfupi, lakini maono yake njo makubwa kuliko kimo yake. Geukia voisin voisine, mwambie maono yako isikwe, kimo yako isikuimpose vision. C'est très profond. Siongee kimo ya kimwili, bufupi ya kiroho wala bufupi ya kusimama hivi au burefu ya kimwili haina maana kwa maisha ya mtu. Yaani ukuwe mrefu usijivunake.
Ukwe mfupi usijivunaki. Taille ya mtu iko hapa. Kuko mtu ni mfupi mwili, lakini mfuko inarefuka, na anaweza oa mwanamke watakuwa anaona hivi. Banakwambia mwanamke anaangalia vile, akiona tu mfuko inarefuka, vitu vinaisha. Kwa hiyo mimi nikikwambia taille isikuimpose vision, c'est-à-dire familia yenye ulizaliwa amo isikuonyeshe kama utakuwaka vile, entourage isikuimpose ke utakuwaka. Non, taille inaweza kuwa chini, mais vision yako inakuwa yulu zaidi ya kawaida. Angalia, Mungu akupeleke au-delà ya taille yako. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya kipekee. Sema inawezekana. Kuzaliwa mfamia yenye iko pauvre haiyamaanisha kama utakufa mpauvreté. Haimaanishi. Kuwa na watu ambao wanakuambia wewe utakufaka vile vile hayamaanisha kama kiwanasema kitakuwa vile vile. No, unapashwa waza au-delà ya maneno ya watu, au-delà ya mapensées humaine, au-delà ya madéclaration ya watu. Okay, mimi napendaka haukuwake gisi watu walisemaka, utakuwaka gisi kichwa yako ilionaka. Ndio maana nikisimama hapa sai, mimi nawezaona pale mwisho ya mur, mimi nikifunga macho, mimi nawezaona Bukavu, mimi nawezaona Amerika, mimi nawezaona. Donc tunakuwa na vision wakati tunafunga macho ya kimwili, ndani yetu inaona, na kwenye mtu alishaona ndani yake, kuna siku atapafikaka. Kabla niendelee, kila kiushaona ndani yako Bwana akifanye juu yako. Nipe amen zaidi ya kipekee. Praise the mighty Lord. Sema kinishaona ndani, napashwa kiona kwa mikono yangu. Eske haiwezekani? U frère asogee, kuya frère, kuya. Angalia example. Frère, unatokea wapi?
Mimi natoka Moba.
Wapi?
Moba kote.
Moba kote. Nani unajua Moba? Mimi sipayue. Ulikia fani ni Goma?
Nilikuwa mission Bukavu ya kuona jamaa, lakini nilikuya leo Goma nafika 6h juste kukuona tu.
Ushaniona?
Si ya kuonaka.
Ulikia? Ye mission yake alikia niona, haunioni. Nini ilikutuma ukie niona?
Na kusikiaka kwa mahubiri yako.
Anasikiaka. O, hayakufikia niveau yenye uko nasikia kitu unaanza kiona. No, sasa unasikia kitu unakuwa unajimagine kinapasha kuwa hivi. Na siku mmoja kifika kile kitu. Huyu frère alikuwa anasikia. Sasa leo anafanya nini? Kila kitu ulikuwa unasikia utafikionaka siku moja. Kala pale. Sema naipokea. Sema naipokea. Même si c'est difficile mais pas impossible. Kila kiosha ulishaona usha prémédité. Kuna siku Bwana ataifanya juu yako. Que ça soit les millions de dollars, Mungu ataifanya juu yako. Oh, kama kwenye tuko leo hatujue vile tulipafikaka, manake na kwenye tutaenda nako hautajuaka gisi utapafikaka, utashitukaka tu Bwana alishaifanya. Sema ataitenda. Geukia voisin mwambie jua obstacle yako. C'est très simple. Ukijua obstacle yako nakupa shauri, utaenda mbali. Unapaswa tu kama obstacle yangu sipanaki. Anza pana. Unapaswa tu kama obstacle yako kinywa. Funga hiyo. Sitaki niingie kwa detail. Quatrième secret, la vraie information. Kwa Kiswahili manake habari ya kweli. Ni kitu kikubwa sana. Zakayo akaenda kupanda yulu ya sycomore kwa sababu Yesu atapita mwa ile njia.
C'est-à-dire Zachée alikuwa informé. Tunaishi mudunia yenye maskini anakulisha tumbu, tajiri anakulisha kichwa. Hii dunia tunaishi ndani, ukiishi bila information yenye iko exact utakuwa déformé. Mwenye anaelezaka habari mara mingi sana njo mwenye aijuaki. Mimi nilikuwa jana Goma, sasa aha, waliingia njo vile bali. Unaona mtu kunaongea vitu wenye ayue mwanzo wala ajue mwisho. Mumaisha unaweza kosa kila kitu, lakini usikose information, na usipate information ya kukudeforme mais ya kukuforme. Kila mwenye maisha yake ilibadilikaka ilianzia yako masikio. Njo Biblia nasema Deutéronome 28 verset 1er, ikiwa utasikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutii maagizo yake, utabarikiwa uingiapo na utokapo. Hivi ya kiroho hautakiwa kuwa na maenseignement za bongo. La parole de Dieu c'est une information. Il faut ujikaze uko informé, uko na fondement yenye hata kukuye mafundisho yae haiwezi kubuji. Watu wanaendelea kukufa kuhamahama makanisa ni kwa sababu hana information ya parole. Bakimwambia uko tu mtumishi iko natoshana machura huku, naye anaenda wamtoshe amo chura, paske hana information ya kujua kwamba Bwana iko ndani yangu.